Nahitaji kukiamua, lakini nilikuwa nataka nisikilize ushauri wako kwanza.
Kitu gani tena?
Si kitu cha kushtusha sana, lakini kitu chenyewe kinahusu ile nyumba yetu nyingine tuliyonunua.
Kimetokea nini? Au madalali bado wanaendelea kusumbua?
Hapana, swala madalali nishamalizana nao. Madalali nimalizana nao kabisa. Isipokuwa tu ile nyumba iko peke yake. Iko peke yake kabisa. Na sifikiri kuipangisha kwa sasa. Ila nilikuwa nafikiri kitu kimoja. Nilikuwa nafikiria huyu Ngugi na Muthoni waende wakaishi kule. Uwe ni mji wao ule.
Sidhani kama watakubali. Kwa walivyozoea kuishi na sisi.
Hicho ndio kinachoniumiza kichwa.
Sidhani.
Anyway, lakini mimi ni kichwa, wao ni sikio. Siku zote sikio halipiti
Kichwa.
Nitajitahidi kadri ninavyoweza. Kuwa convince vyovyote vile ninavyoweza, ili mradi tu wakubali kwenda kuishi kule. Nitawataji kila ninavyoweza ili waende wakaishi kule. Watakubali tu. Naamini watanielewa, watakwenda kuishi tu. Sasa unajua nini? Nataka ukawaite wafike hapa. Lakini nitakapokuwa naongea nao sitaki wewe uwepo. Wanakudekea sana. Watalialia hapa, mwisho watagoma kwenda kule na wewe utaonea huruma, watabaki. Sitaki uwepo kabisa.
Aya, sawa basi. Basi acha nikawaite. Naona leo wanakuja wataweka kikao cha dharura.
Lakini sijakutenga.
Ah, sisi kama umenitenga vile.
Sawa? Ah, sijakutenga wala waite. Aha. Kwamba. Mambo vipi?
Sawa.
Mambo nasemaje?
Fresh.
Ndio. Aha. Nimewaita ndugu zangu mara moja. Nina mazungumzo na nyinyi kidogo. Lakini mazungumzo ni muhimu kuliko yale ambayo tumeyazoea hapa na pale. Swala niloitia hapa, Ngugi na Muthoni, nafikiri mnaifahamu ile nyumba niliyonunua kipindi kile mnadani.
Si ile ambayo ya mnada?
Ndio.
Nitahitaji kufahamu kaka. Wakati mlikuwa shida namba 1 na mtu alikuwa shida namba 2.
Ni kweli kabisa kaka.
Mnaweza mkaelewa ni kwa nini niliamua kufanya kwamba Ngugi ukawa shahidi namba 1 na Muthoni akawa shahidi namba 2.
Ah, uliamua kufanya hivyo kwa wote ni damu moja.
Sawa kabisa. Ngugi una akili sana.
Kumshinda Musa.
Hapana.
Kumshinda.
Muthoni ana akili zaidi.
Kwa kweli nywele zake.
Vizuri, vizuri. Sasa naonelea ni bora nyinyi mkaishi kwenye nyumba ile. Kwa sababu nyumba iko peke yake na sifikiri kuipangisha kabisa kwa sasa. Sijui mnaonaje?
Kaka, wazo hilo mimi naona vizuri na pia naliunga mkono. Maana ukizingatia nyumba yenyewe iko peke yake tangia kipindi cha mnada.
Safi sana.
Kaka zangu, kumbukeni marehemu mama alisema tusitengane. Sasa nyinyi mnafanya nini?
Dada yetu, mziwanda wetu. Ni kweli marehemu mama aliongea tusitengane. Lakini maana alimaanisha hapo mama, ni kwamba tusitengane kwa maana kila mmoja kati yetu sisi watatu kujua la kwake. Lakini sisi ukiangalia hatuko hivyo, Sisi wote tumeshikamana, tumeshikamana kikweli kweli. Sawa? Sasa hivi mnaishi hapa kwa Okelo. Si ndio? Okelo ndio Ngugi, Okelo ndio Muthoni. Na bado mnatakiwa mkaishi kwenye nyumba nyingine. Nyumba ile kainunua nani?
Alonua kaka yetu.
Si ndivyo? Kwa hiyo bado tuko pamoja. Na labda mkumbuke kwamba kabla marehemu mama hajafa, niliwahi kuahidi kwamba nitakapokuja kuwa na uwezo nitahakikisha kila mmoja kati yetu anaishi kwenye nyumba yake. Unaelewa? Na sasa wawili mnaenda kuishi kwenye nyumba yenu.
Sasa kaka, nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio, na nafikiri niko tayari kwenda kuishi.
Vizuri kabisa. Kwa hiyo mko tayari?
Tuko tayari kaka.
Sasa mnafikiria niwapeleke saa ngapi au niwapeleke lini?
Haina saa ngapi kaka, nilikuwa nione vyema zaidi. Tumeenda kujiandaa.
Kwa hiyo mnaweza mkaenda jiandaa sasa hivi nikawapeleka.
Hata sasa hivi tuko tayari.
Tunaweza.
Basi nendeni mkajiandae niwapeleke.
Sawa, tutajiandaa.
Aha.
Kaka wewe.
Aha.
Karibuni.
Haya, asante.
Karibuni sana.
Asante. Vipi? Salama?
Salama, shikamoo.
Marhaba, mambo nasemaje?
Salama. Marhaba.
Ah.
Karibu.
Asante.
Ah.
Marhaba, karibuni.
Ah.
Karibuni sana.
Asante. Asante sana. Ah.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni kae.
Okay. Ah.
Za nyumbani kaka.
Nzuri. Nzuri. Safi. Ngugi na Muthoni, mnaponaje? Pamependeza sana
Wapendeza kweli.
Sana.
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 Sifa zote mpeni huyo. Sifa zote mpeni huyo. Huyo ndio nilimpa jukumu la kuhakikisha nyumba hii inakuwa na mabadiliko kama mlivyoona. Kuhakikisha nyumba hii inakuwa safi kwa kila kitu. Ni huyu. Eh? Huyu mtaendelea kuishi naye hapa kwa shughuli zake hizi za kuhakikisha nyumba inakuwa safi na kufanya mambo mengine madogo madogo pamoja na kuwapikia. Nikiwa namlipa mshahara wa shilingi 100,000 kwa mwezi. Okay. Eliza.
Oh.
Hawa ni wadogo zangu. Huyu ni Ngugi na yule ni Muthoni. Unavyoona hawa ni kama mimi. Eh? Na labda tu utambue, yani naishi hapa duniani kwa ajili yao hawa. Sipendi wateseke kabisa. Ndio maana nafanya yote haya. Haya yote nayafanya kwa sababu nawapenda sana. Umeelewa eh? Eh?
Sawa, nafurahi kuwaona. Naamini hata nyie pia mmefurahi sana kuniona mimi, si ndivyo?
Nimefurahia.
Eh.
Karibuni sana ndugu zangu nyumbani. Ila ninachowaomba msinichukulie mimi kama kijakazi wa ndani. Nichukulieni kama ndugu yenu. Kwa mambo mengine yote humu ndani, hilo najua, wala hata msitie shaka.
Eh.
Kwa hilo Eliza, ondoa shaka. Tutakuwa tunakuheshimu kama dada tu.
Ah, na labda tu Eliza utambue. Hawa wadogo zangu, eh?
Ndiyo.
Ninawaamini, eh? Yaani namna ninavyowaamini ni kama wanavyoniamini mimi. Sijui umeelewa? Yaani ninawaamini sana wadogo zangu. Kwa hiyo usitie hofu na hawa wadogo zangu. Sawa eh? Yaani walivyo hao ni kama mimi. Kwa hiyo utaishi na amani na upendo. Sawa? Usitie shaka.
Sawa. Nafurahi sana. Karibuni basi.
Asante.
Sawa kaka, acha mimi niendelee na shughuli zangu.
Okay, hata mimi ni lazima nimuwahi mke wangu sasa hivi kwa sababu nilimwacha, sijamwaga wakati nawaleta huko.
Haya, karibu sana.
Haya.
Samahani Daliza, kabla hujaondoka. Kaka, naomba umuongezee Daliza mshahara wa 200,000 baada ya 100,000.
Ndio.
Au kaka unaonaje?
Anyway, Eliza, labda niseme tu umekuwa ni mtu wa bahati. Sawa? Huwaga sina pingamizi wanachokiamua hawa wadogo zangu. Especially huyu mzee wa ndani. Sina kipingamizi kabisa. Mimi nimekubali kukulipa wewe mshahara 200,000 na 100,000. Naamini Muthoni umefurahi.
Sana, hata Daliza mwenyewe amefurahi.
Nimefurahi sana.
Basi mimi naona niwaache katika mji wenu. Tutaonana. Sawa?
Haya, naona naondoka bila kupata kinywaji.
Ah, usijali, hapa kama kawaida tu eh.
Kaka, kabla hujaondoka, tulikuwa tunaomba utuage kwa shemeji, maana tumeondoka haraka haraka pasipo kumwaga.
Usijali. Nitatafuta siku nitakuja naye. Sawa? Haya.
Karibu.
Haya.
Haya, karibuni ndani.
Haya, kwa nini?
Haya.
Yeah. Yote tumeongea, lakini cha msingi ni ile pesa. Usije ukasahau.
Jamani, sasa kwa nini sawa? Mimi nimeshakwambia nitakupatia. Tena ni kesho kutwa tu.
Okay, hamna neno. Vipi Julie?
Mungu wangu. Sikia. Na Naiki atakuwa ameshatuona.
Juliet, sasa
Nitajitambulisha kama anko wangu Achebe.
ina maana unataka kuniambia wajomba zako hawajui?
Hawajui, hajawahi kuwaona hata siku moja. Usibabaike. Ukibabaika atagundua kila kitu.
Sibaika.
Anko zangu hawajui, na hajawahi kuwaona hata siku moja. Mume wangu.
Vipi? Safi.
Naona umeshapeleka watu zako makazi mapya.
Ya, nimeshawapeleka na walihitaji kukuaga lakini wakati wanaondoka wewe ukuwepo.
Ni kweli. Nilikuwa hapo tuko Mama Kidungu.
Okay. Ya, naona kuna mgeni hapa. Ni vizuri katoa utambulisho kuliko kuanzisha story nyingine.
Kisa mimi mume wangu.
Huyu ni anko wangu, ametokea huko Mpanda.
Mjomba. Mjomba. Karibu sana mjomba.
Nashukuru sana kukufahamu.
Karibu sana. Kwa kweli nimefurahi sana kufahamu anko.
Asante. Asante.
Anko karibu sana.
Asante sana.
Lakini hujanitambulisha mami. Anko jina lake ni nani? Au ndio hilo anko?
Hapana, anaitwa Achebe.
Mimi naitwa Chebe.
Anko Achebe, karibu sana.
Asante anko.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Sasa nafikiri ni vizuri tu tukaingia ndani.
Mjomba, unajua nimefika kwa kipindi kirefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mtu amenipigia simu ndani ya dakika 10 natakiwa nionane naye.
Lakini naomba dakika moja tu mjomba tukae kidogo eh?
Mjomba, si unajua mambo ya kibiashara.
Okay, mambo ya kibiashara eh?
Mjomba.
Basi wacha tu nikuruhusu. Wacha nikuruhusu.
Siku zipo tutazidi kuonana.
Hakuna maneno anko.
Mjomba.
Haya, eh?
Kweli.
Nimefurahi sana kukutembelea.
Haya, bye anko.
Nashukuru sana.
Msalimie sana mama.
Hamna neno.
Haya.
Haya.
Si, imekuwa ni vizuri. Huu ni ugeni muhimu eh?
Kweli kabisa.
Safi sana.
Yaani ndo alikuwa anaondoka tena.
Safi sana. Sana ugeni. Kwangu mimi naweza nikasema huu ni ugeni muhimu. Anko alifika muda mrefu
Kweli muda mrefu amefika.
eh? Aisee.
Vipi kwanza uko ndugu zako hawajakusalimia?
Mke wangu nafikiri nilishakwambia mimi ni kichwa na wao ni masikio. Siku zote sikio halipiti kichwa. Eh?
Kweli.
Nilitumia uwezo wangu wote wa kuwaconvince na wamekubali. Sasa hivi wako kule. Wako kwenye mji wao mpya. Ingawa yule Muthoni. Muthoni alichelewa kunielewa. Na lakini baadaye akanielewa.
Huyo ndo alikuwa na wasiwasi naye kabisa. Lakini kama hadi amekuelewa.
Jamani, samahani kwa kuhangaisha manake
Usijali na mwanao. Nakaribia.
Karibu ndani. Asante. Karibu ukae.
Aha. Navoniwa unaonekana kama una kitu unataka kutueleza.
Ni kweli kabisa kaka. Ongea tu na usijali.
Nashukuru sana. Najua ni mwaka sasa nimekaa humu ndani bila kulipa kodi yenu, na sio kama napenda, hapana, bali maisha yamekuwa magumu, ikiwa hata mimi mwenyewe nafikia kipindi kulangu na kuwa ya shida.
Unasemaje Navoniwa?
Ndiyo.
Yaani inatokea wakati mwingine kula yako inakuwa ni ngumu hausemi. Eh? Mami. Au alishawahi kukuambia wewe?
Hapana. Na hajawahi kuniambia hata siku moja kama na matatizo kama haya.
Kwa nini Navoniwa?
Hapana kaka, na sio kila jambo lazima niseme.
Ni kweli sio kila jambo lazima useme, lakini sio swala la kula. Tutakuja kukuta basi ndani umekufa. Eh? Kwa nini?
Jamani, nashukuru sana. Najua nimekaa muda mwingi humu ndani bila kuwalipa kodi yenu, lakini sijawahi kufanyiwa kitu chochote kibaya kama wafanyiwavyo wapangaji wengine na wenye nyumba wao. Nashukuru sana ndugu zangu.
Navoniwa, labda tu nikwambie sisi hatuko kama walivyo watu wengine. Tunachokiamini sisi wana ni kwamba ukipata usimnyanyase aliyekosa.
Haswa, na hiyo ndio falsafa yetu.
Nashukuru Mungu awape neema jamani.
Asante.
Amina.
Jamani, kubwa haswa lililonileta hapa, nimekuja kuwaaga. Nimeamua nirudi kijijini, nende nikaanze maisha mapya ya kijijini, kwani mjini pamenishinda.
Nasemaje Navoniwa?
Ndiyo kaka, ikiwa hata hilo deni lenu limeshindwa kulilipa, nitawezaje kuishi mjini mimi?
Nafu, hivi uko serious nayo naongea?
Ndiyo, na hivyo ndivyo nilivyoamua.
Hapana. Hapana Navoniwa. Huwezi kuamua kurudi kijijini. Tambua utakapoamua kurudi kijijini utakuwa umepoteza uelekeo wako wote wa kimaisha. Eh? Huwezi kuamua kurudi kijijini Navoniwa.
Hivi kaka, unafikiria nitafanya nini mimi?
La kufanya lipo Navoniwa. La kufanya lipo. Eh? Lakini utakapoamua kurudi kijijini sio njia sahihi ya kutatua matatizo ulionayo. Eh? Navoniwa. Labda kwanza tu ungetueleza ni kitu gani kimekumba biashara yako.
Nilikuwa na kiasi cha pesa kingi tu, nikaamua kuagiza simu kutoka nchi ya China za aina mbalimbali, lakini zilipofika hapa ziligundulika kama ni feki. Hivyo basi serikali kupitia taasisi ya kuzuia bidhaa feki ilibaini kama mzigo wangu mimi ni feki, wakaamua kuuharibu.
Niambie kakaangu, nitaishije mjini mimi navyoona hiyo? Ikiwa kila kitu mjini ni pesa, kila kitu mjini kinanunuliwa, nitaishije mjini jamani?
Maskini. Kumbe ndio hivyo nao. Pole sana.
Asante sana Juliet.
Pole sana Navuni.
Asante kaka.
Oh, anyway, labda unaweza kutueleza mtaji wako ulikuwa ni kiasi gani?
Ulikuwa ni shilingi milioni 5.
Oh no God. Shilingi milioni 5. Milioni 5 ni pesa nyingi sana. Ni pesa nyingi sana Navuniwa. Unajua hapa mjini wako watu wanaishi na familia zao vizuri bila matatizo yoyote. Kwa mtaji wa shilingi milioni 1. Kwa hiyo wewe umepoteza shilingi milioni 5. Unayo haki ya kuhamaki na kuchanganyikiwa. Pole sana Navuniwa. Pole sana.
Kweli kabisa mume wangu unavyosema. Kweli kabisa unavyosema mume wangu. Na umepoteza kiasi kikubwa sana cha pesa. Pole tena kwa mara nyingine.
Asante Juliet.
See? Anyway. Najaribu kufikiria kitu fulani ili uweze kufuta wazo la kurudi shamba.
Ni kitu gani hicho kaka?
Niko tayari kupatia msingi wako wa shilingi milioni 5. Ndio. Na nitakupatia pia shilingi milioni 1 ili iweze kukusaidia katika matumizi madogo madogo wakati ukiwa unajiandaa kuanza biashara yako. Lakini tu nataka nikueleze kitu kimoja. Kwa sasa unahitajika kuwa makini makini mno, unapokuwa tayari kuanza biashara yako, ili usije ukaja ukapata hasara kama uliyopata awali. Au unaonaje mke wangu?
Sahihi kabisa mume wangu. Ikiwa uwezo tunao, afu tukashindwa kumsaidia nao, tutakuwa tumefanya dhambi kubwa sana kwa Mungu.
Niko.
Na nafikiri tutakuwa umefuta wazo la kurudi kijijini.
Kabisa. Jamani, napenda kusema nawashukuru sana. Pia namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na watu kama nyinyi. Maana nyinyi ni zaidi ya binadamu.
Usijali Navoniwa, na una haja ya kuongea mengi sana. Usijali. Labda tu unaweza ukachukua nafasi hii sasa wewe kwenda kujipanga. Tayari kwa kuanza biashara yako.
Asanteni sana jamani.
Usijali.
Asante.
Haya.
Aya.
Oh, mume wangu. Huyo hapa na hapo jamani.
Aha, vipi na?
Salama tu kaka, sijui.
Okay. Natekeleza ahadi yangu.
Jamani, nashukuru sana. Tena pia naomba nikuahidi kakaangu, mzigo nitauingiza, ila nitahakikisha umechunguzwa na kugundulika kama sio feki tena, ndipo
Ndio.
Hiyo ndio itakuwa njia nzuri kabisa ya kukwepa hasara.
nitalipia.
Kabisa.
Jamani, nashukuru sana.
Hakuna maneno. Alafu kuna kitu nataka nikiongee kati yenu nyinyi. Navoniwa, hebu angalia nyumba yote hii, tuko mimi, mke wangu na wewe. Hebu angalia wadogo zangu wameenda kuishi kwenye nyumba yangu nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikueleze wewe, hebu toa ile hali ya kujihisi wewe ni mtu baki kwetu. Fikiria kwamba wewe ni sehemu ya familia yangu. Ona kwamba wewe ni mdogo wangu. Kuanzia sasa wewe mimi ni mdogo wangu. La kwangu ndio la kwako. Huyu ni wifi yako tu. Si umeelewa? Kwa ile masuala ya kuhisi kwamba mimi ni mpangaji au nani hayapo tena. Sawa? Kwamba wewe ni mdogo wangu. Kwa hiyo usijihisi tena mnyonge. Sema lolote. Huyu ni wifi yako. Unaweza kuongea chochote unachokitaka. Umeelewa?
Nashukuru sana kaka. Napenda nikuhakikishie tutaishi kwa amani na upendo utatawala katika hii nyumba. Hakuna lolote litakalotokea, au sio Juliet?
Vizuri kabisa.
Sawa kabisa. Usijali na utakuwa huru kwa chochote kile.
Safi kabisa.
Asante. Jamani, asanteni.
Hakuna maneno.
Haya. Asanteni sana.
Haya haya. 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 Mimi natoka kidogo.
Sawa.
Acha nimwahi Baraka.
Saa ngapi tena kurudi?
Nafikiri itakuwa usiku. Haya.
Haya, bye.
Okay.
Vipi? Mambo. Uko wapi? Mimi niko nyumbani na mume wangu ameshatoka. Kwa hiyo uje njoo nyumbani, mume wangu ametoka. Na ameniambia narudi usiku. Sawa. Okay, basi nakupa dakika 5. Poa.
Oh. Niambie.
Shwari.
Sema wewe naye unapapala.
Za nini?
Ulisi sitokuja.
Lakini umewahi zile zile dakika 5 nilizokuambia.
Sio siri dia. Nilivyokuwa safarini nilikumisi sana mpenzi wangu.
Unishinde mimi. Yaani mimi naweza nikasema mara mbili yake. Yaani kwa jinsi nilivyokumisi, natamani hata mwangu nimalizie hapa kwenye kochi.
Hapo haiwezekani.
Nini sasa? Kwa nini?
Si una uhakika mumeo anarudi usiku?
Mume wangu anarudi usiku.
Basi ni ile tukatafuta sehemu nyingine tu.
Twende basi ndani.
Usiwe na haraka.
Sasa nini?
Usiwe na haraka sweetie, eh? Una uhakika anarudi usiku?
Sasa mume wangu hajawahi kunidanganya hata siku moja. Amini nakwambia anarudi usiku.
Hivi huyu Juliet kwa nini anafanya hivi? Ina maana kumbe walikuwa wapenzi tangu zamani eh? Ni kitu gani anachokosa kwa Okello? Mbona hata mume wake anaonekana ni handsome. Hata muonekano wake anaonekana ni mstaarabu. Sijui.
Mbona uko taratibu? Nimefurahi sana. Kwa kweli umekata kiu yangu, maana nilikuwa na hamu na wewe.
Hata mimi umekata kiu yangu.
Ete.
Lakini nilikuwa na hofu ya kukutwa na mumeo.
Mimi nilishakwambia hofu yako tu. Okello hawezi kunidanganya hata siku moja. Kwa jinsi anavyonipenda, ananiamini sana.
Sikiliza, lakini ni vyema tukachukua tahadhari. Bora tumsubirie Okello amesafiri ndo tufanye mambo haya. Bila hivyo tutakuja kutafutana huko.
Haya, tuombe Mungu Okello asafiri, tule raha zaidi, au unasemaje?
Hapo hamna neno. Okay, baadaye basi.
Sawa. Haya, basi acha mimi nijipumzishe. Bye.
Hapo.
Sawa.
Samahani, naweza nikakaa siti ya pili?
Tuna mazungumzo samahani.
Tafadhali.
Tuna mazungumzo.
Okay, baadaye basi utaniambia nije, maana niko pale.
Au sijali basi.
Maliza maongezi yako na
Sasa wewe umeukubalia. Sasa subiri tukiondoka hapa. La kwako hilo. Hata kuganda kama ruba. Inakuachia mwenyewe zigo lako.
Tunamwacha tu.
Sawa.
Kwani wewe tatizo nini? Pesa ya kufanya biashara bwana.
Samahani kidogo, tuna mazungumzo. Tunaweza kuzungumza ili tuondoke zetu. Kama sio tuepushe haya maibilisi hapa.
Achana.
Kulikuwa kuna kitu kimoja mimi nimekifikiria.
Tujali.
Nilikuwa kuhusu hii safari yetu tunataka kuisafiri hivi karibuni. Nilikuwa naona kama hii safari tunataka kuisafiri hivi karibuni ikawa ni ya mwisho, ili tuweze kukaa vizuri na wake zetu. Sijui unasemaje?
Mawazo mazuri. Tena mazuri sana sana sana. Na unachokisema ni kitu cha kweli cha kweli kabisa. Tumewekeza vya kutosha. Yaani tumewekeza sana sana. Ni vyema sasa hivi tukatazama miradi yetu. Tukatazama miradi yetu. Lakini hapa hapa kuna kitu kinipa wasiwasi sana. Wake zetu bwana, wake zetu. Tumekuwa tukiwaacha wapweke kwa muda mrefu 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 sana.
Kaniambia kuna maongezi baadaye utaniita. Naona kitaeleweka. Nitakuacha. Ah. Huyo naye anaongea nini hapa?
Nenda bwana, mbona unataka kutuharibia soko hapa?
Kashinda.
Tukaambiwa tunanyonyesha hapa hapa jamani.
Sasa hilo ndio limenifanya mimi nikafikiria tulijadili swala hili. Sijui umeelewa? Kwa sababu sisi ukituangalia ni kama vile tumerogwa na wake zetu. Tunawapenda mno mno mno.
Hapana, si kurogwa, ila ni mapenzi. Tena mapenzi yenyewe ya dhati kutoka ndani ya moyo. Lakini hapa hapa katika haya ya mapenzi, siku nitakayokuja kujua mke wangu mimi ananisaliti. Usicheke, usicheke kabisa, usicheke. Sijamaliza bado.
Okay, haya maliza, maliza
Sijamaliza. Yaani kwa jinsi ninavyompenda, kwa jinsi ninavyompenda,
Utafanya nini ukishagundua? Itokee sasa imetokea anakusaliti, utafanya nini?
mimi naua. Usicheke. Ni kuua tu.
Hapana, hapana. Hapana, unajua umenifurahisha sana. Yaani umenifurahisha mno. Unajua kwa nini? Wake zetu hawawezi kufanya kitendo cha usaliti. Yaani wake zetu hawawezi kabisa kwa sababu wanatupenda, wanatupenda sana. Kwa sababu na sisi tunawapenda na tunawajali. Kwa hiyo hawawezi kutusaliti hata mara moja. Ingawa si vema kuamini kwa 100% kwa kuwa nao ni binadamu. Lolote linaweza likatokea.
Kama unavyosema, tusiwape 100%. Yuda, si unamfahamu Yuda? Kama aliweza kumsaliti Yesu, itakuwa hao.
Ndio maana nikasema hivi, si vyema kuamini kwa 100% kwa kuwa wao nao ni binadamu, lakini kikubwa kabisa ni kujali usalama wao.
Okay, sawa. Mimi nafikiri tungeondoka.
Sasa nini siti? Unajua siku nyingine unaweza kuwa
Shika kwanza, hebu shika cheki. Shika sasa.
unajua umenistua bwana, mimi sipendi bwana.
Lakini umeionaje? Ngoja kwanza, umeionaje?
Nzuri.
Ungeanza kujiandaa ingekuwa kazi. Sasa nashangaa nakuja mtu kadua. Sasa ule ni muziki gani unafanya kwa?
Hamna, mwenyewe naupenda.
Wimbo gani ule?
Sasa kwani wewe hujui?
Haya wala. Umeandaa nini mezani?
Oh, nimekuandalia wali maini.
Wali maini eh? Okay, nafikiri usiku umekwenda. Tusipoteze muda tuelekee mezani.
Tena ukabadilisha.
Shikamoo kaka.
Marhaba mambo.
Salama.
Marhaba.
Salama.
Naona mmefungua saluni.
Karibu.
Marahaba mambo.
Karibuni.
Asante.
Za nyumbani.
Nzuri tu. Muthon. Vipi? Safi kabisa.
Naona mmetukimbia.
Kaka.
Aha.
Shikamoo.
Marhaba. Mambo vipi?
Shikamoo shemeji.
Marahaba mambo.
Safi, karibuni.
Haya, asante. Ngugi na Muthon vipi? Mnaishi vizuri na dada yenu lakini?
Tunaishi naye vizuri tu.
Haya, Eliza. Huyu ndio mke wangu. Anaitwa Juliet. Sawa eh? Okay, mami. Yule ndio Eliza. Ndio aliyechukua jukumu la wale la ulezi, ndio aliyekupokea ulezi kwa wale.
Nashukuru kufahamu.
Nami pia
Uishi vizuri tuna ndugu zako.
Sawa.
Ngugi na Muthon. Muishi vizuri tuna dada yenu kama tulivyokuwa tukiishi kule nyumbani, sawa?
Sawa.
Mumsikia huyu ndio mama huyu, eh? Anampa majukumu huyo aliyemwachia sasa, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo muelewe. Sawa? Okay, mami. Nafikiri naelewa na mambo mengi kwa hayo. Sasa hapa nafikiri mmeshamuona. Mmeshamuona. Iliyobakia ni kwamba sasa atakuwa anakuja kuja mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Hey, tuondoke bwana. Sawa?
Haya. Lakini amejiandaa sana.
Nafikiri mmemuona bibi yetu.
karibu sana wifi.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya.
Mimi naenda basi.
Mungu awabariki.
Haya, karibuni.
Asante. Asante. Unajua mke wangu nataka nimwahi Baraka, eh? Sawa? Sasa wewe ulisema unataka kwenda saluni. Itabidi nikushushe pale mbele pale.
Nitashukuru hapo.
Okay, basi nitakushusha pale. Sawa. Nimekumbuka kitu kimoja, kuna rafiki yangu mmoja ana misemo yake anayoipenda sana. Ananiambia bwana, unajua wanawake waaminifu walikuwa ni mama zetu tu, eti wanawake sasa hivi sio waaminifu. Namwangalia alafu namshangaa sana. Unajua kwa nini namshangaa? Yaani kwa namna ninavyokupenda wewe mke wangu. Yaani nakupenda vibaya vibaya. Hakuna mwanamke anaweza akasimama mbele yangu halafu nikamuona eti yeye ni zaidi yako. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ninamuona yule jamaa kama vile yeye na mke wake kuna namna wanahitilafiana wale. Nakupenda sana mke wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Asante.
Hata mimi nakupenda pia.
Asante sana mke wangu. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akasimama mbele yangu nikamuona yeye ni zaidi. Nafikiri ni kushusha. Okay hapa. Haya.
Ndio maisha lazima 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 tutafikia karibu.
Haina pingamizi, unaelewa? Haina kabisa pingamizi. Lakini nafikiri ni wewe tuongea tu haraka haraka tukamaliza. Nakumbuka kama ulinieleza gari yako ni mbovu, haitaweza safari ya kesho Kyela.
Haitaweza.
Okay.
Mimi nafikiri ni vyema tukatumia gari ya kwako.
Sio mbaya. Gari yangu iko vizuri, iko vizuri kabisa kwa ajili ya safari. Wala hakuna wasiwasi. Iko tayari kumudu safari ya Kyela.
Basi sisi unajua
Kwani gari yenyewe unaionaje ile? Ile ni gari ya shughuli bwana, gari ya kazi ile.
basi.
Mke wangu, najisikia sana uchungu hasa pale inapotokea na kuacha mpweke. Lakini hakuna jinsi, inabidi uizoee tu. Tunatarajia kusafiri siku ya kesho kuelekea Kyela, na vile vile tutatumia gari yangu kwa kuwa tu gari ya Baraki ni mbovu.
Sawa. Kwa hiyo mimi nabaki peke yangu.
Mke wangu, najisikia sana uchungu hasa pale inapotokea na kuacha ukiwa peke yako, lakini hakuna jinsi mami, inabidi uzoee.
Siku ngapi nitakaa?
Okay, tunatarajia kukaa wiki moja, tutakuwa tayari tumesharudi.
Kesho nitakuandalia nguo.
Usijali. Nakupenda. Napo vipi? Naona akili yako imetulia.
Kabisa.
Naona akili imetulia kabisa sasa. Vipi lakini umeshaagiza mzigo?
Ndiyo mzigo nimeshaagiza. Ila nakusubiria ufike kwanza. Wa ukague mpaka uhakikishe sio feki tena. Ndipo nitawalipa.
Vizuri, vizuri kabisa.
Kabisa yani wewe acha.
Watu wanasema hivi, siku zote usikae ukawa unajutia makosa. Bali yale makosa uliyoyatenda iwe ndio njia sahihi ya kukupa uzoefu na kujifunza zaidi. Tambua, usije ukakaa ukaanza kusema da lile kosa nilofanya, sijui liko hivi, sijui hivi. Tutakuwa tujifunzi. Kwani siku zote watu tunajifunza kupitia makosa. Hebu angalia sasa hivi. Wewe umeshakuwa mwalimu unajua.
Ndio maana tunasemaje ujinga wakati wa kwenda.
Lakini wakati wa kurudi si mjinga tena. Okay jamani, mimi leo natarajia kusafiri kuelekea Kyela. Hapa nyumbani mtabaki hao wawili. Nilikuwa naomba muishi kwa amani na upendo. Sawa? Mshirikiane kuliko ninavyowaona. Sawa?
Kwa hilo kaka, wala usijali. Ni amani tu hapa.
Safi kabisa. Mke wangu, mbona umepoza tena nini?
Mume wangu, nitachaje kupoza ikiwa wewe ndio unaondoka?
Barke.
Habari zenu jamani.
Karibu.
Aha, mzee wa keep time.
Mmetulia, mnapiga story kama familia.
Bwana.
Habari yako?
Salama tu, karibu.
Mzima kabisa.
Wa afya.
Fresh.
Utokazo?
Shemegi, inakuwaje? Kaka vipi?
Bwana.
Fresh kabisa. Shemegi. Hapo sawa sawa. Vipi?
Shemeji, nitakuwaje sawa ikiwa nyinyi ndio mnaondoka?
Shemegi, ngoja nikutoe wasiwasi. Yaani hii ni lazima tusisafiri. No way out. Lazima lazima si tusafiri. Sasa basi, kabla hatujasafiri, ningependa nione tabasamu lako.
Shemeji, tambua nampenda sana mume wangu.
Hata mimi nalijua hilo kama unampenda, lakini kabla hatujasafiri, ningependa kuliona tabasamu lako.
Baraka, nakushukuru sana kwa maneno mawili matatu uliyompatia mke wangu. Yamefanya kufia sura yake. Kwa kweli nashukuru. Mke wangu, naomba tuombe Mungu tufike salama na turudi salama. Nakupenda.
Hata mimi nakupenda mume wangu.
Okay. Naona tuanze safari. Naona hiyo.
Haya kaka, safari njema.
Fariji kidogo.
Haya, hamna taabu.
Haya.
Bye.
Unajua nini Baraka? Najisikia huzuni sana kwa namna nilivyomwacha mke wangu. Yaani ile hali aliyokuwa nayo mke wangu sijaipenda kabisa.
Hata mimi mke wangu amelia sana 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 nilipokuwa na mwaga, lakini hii yote inaashiria kwamba ni upendo wa dhati.
Ni kweli. Kweli kabisa. Na hakika Mungu huwakutanisha mtu mwenye mapenzi ya kweli na mtu mwenye mapenzi ya kweli mwenzie. Muongo na muongo mwenzie, au unaniambiaje?
Hiyo cha msingi ni kumwomba Mungu Bwana awanyooshe katika mstari ulionyooka na waendelee kutupenda kama wanavyotupenda.
Kweli kabisa.
Sikia mpenzi wangu. Okelo ameshasafiri. Na Okelo amesafiri. Na amedai atakaa huko wiki moja. Kwa hiyo uje nyumbani na ujiandae kabisa, utakaa hapa kabla ya siku moja Okelo kurudi ndio utaondoka, sawa mpenzi? Aya baby, basi baadaye. Aya.
Wow.
Naona unachelewa.
Unajua nilikuwa nafanya ustaarabu fulani bwana. Wewe si uliniambia nitakaa kwako siku 5.
Kweli sasa utakaa hapa kwa muda wa siku 5. Ila sikia, inabidi tuende moja kwa moja chumbani. Maana hapa sebuleni hapafai. Na siku na mdada atakuwa bado hajatoka. Sawa?
Huyu Juliet ni nini anafanya? Hata kama mtu kampenda kupindukia, si anaenda kufanya mambo yake huko mbali, kitanda anacholala mumewe, naye anafanya humo humo. Du, sidhani kama nitaweza kuvumilia hali hii. Ni lazima nitamueleza Okelo. Watu wengine ni wasanii sana, hata sijui alikuwa analizwa na nini pale.
Kwa nini?
Hivyo alikuwasalimia na wajua. Sasa ikitokea akienda kumwambia Okelo.
Sasa kwani Okelo anamjua wale? Au Okelo anawajua wale?
Usiseme hivyo.
Siku Okelo akija kujua.
Sikia nikwambie. Okelo hata kama hajulikani na mtu yote, kwa sababu kazi zake anazofanya hivi watu wanaweza wakamjua hata muone yake mpaka wamjue.
Tumepishana na watu wengi.
Sikia nikwambie, mimi si ndo nakuleta huku, basi ujue nimejiamini. Maana kuleta huku sawa.
Sema nini?
Ah, mkisi.
Nafurahi.
Na wewe?
Hata mimi nakupenda pia.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Ila naomba nimalize kunywa chai ili niweze kujiandaa na kurudi huku tena.
Sawa. Kama nilivyokuambia, jamaa kurudi kwake hapa kesho kutwa. Oh.
Aha. Mke wangu.
Karibu mume wangu.
Aha, uncle.
Anko vipi?
Safi vipi bwana?
Safi, pole sana na safari.
Asante bwana, nashukuru Mungu amenijalia salama.
Ai, Chebe. Baada ya safari.
Aha, napo. Aha, nzuri tu za hapa.
Salama tu. Naona umeenda salama, umerudi salama.
Ya, namshukuru Mungu ametusaidia.
Karibu.
Asante.
Jamani, baadaye kidogo.
Oh, samahani Navo.
Huyu ni anko wangu, anaitwa Achebe. Yuko hapa toka masaa mawili yaliyopita.
Oh, no.
Navo. Navo. Huyu ni anko wangu anaitwa Achebe.
Hey, anko.
Ah. Eh?
Kwa sababu wewe ndio kwanza unafika, ni vyema ukapumzika ili na mimi nikaendelee na shughuli nyingine.
Ndio. Sawa sawa. Hakuna tatizo.
Tutazidi kuonana.
Hakuna maneno, wasalimie tu.
Haya, haya, nashukuru sana.
Haya. Haya.
Haya, kwaheri.
Haya. Ah, sasa utachukua funguo utaenda zako. Leo tumeonelea ni bora tuje tupumzike katika mazingira tofauti tofauti. Eh? Au unasemaje?
Sawa.
Ama ni ushawahi kufika kweli?
Hapana, sijafika.
Panafaa lakini.
Kwa
Panafaa?
mama.
Okay. Lakini kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Hebu unakumbuka wakati ulipokuwa unamtambulisha Navonaiwa kwa Uncle Chebe?
Nakumbuka.
Navonaiwa hakuwa kabisa katika hali yake ya kawaida. Kitu gani kimesababisha hali ile?
Sifahamu siti. Labda alikuwa na mambo yake tu binafsi.
Hapana. Sidhani kama kuna masuala binafsi hapo. Kwa sababu nimeona kama kulikuwa na kushangaa fulani pale. Kitu gani kilitokea?
Ndiyo.
Lakini nilipoondoka kulikuwa hakuna tatizo lolote.
Hapana, kulikuwa kuna tatizo lolote.
Kweli?
Amani na upendo tu.
Basi kama maana napenda litawala kwa maneno. Okay. Hey, nani? Ah, Navo. Habari yako? Una kazi gani tena Navo? Haya, sasa hivi niko tayari kukuona. Wapi? Uko nyumbani? Ah. Haya, basi nakuja sasa. Navo. Vipi, kuna tatizo gani? Mbona unalia? Hmm?
Hili lazima niseme.
Ila inahitaji uvumilivu.
Navo, ni swala gani leo unataka kuniambia linalohitaji mimi kuwa jasiri na mvumilivu? Lakini wacha nikutoe tu wasiwasi. Nafikiri unanifahamu vizuri namna nilivyo na hekima na busara nyingi. Kamwe sikurupuki hata tatizo liwe kubwa kiasi gani. Naomba nieleze.
Hivi kaka, unamkumbuka yule kaka nilielekezwa juzi asubuhi na mkeo?
Si Anko Chebe?
Yule sio anko wake kama unavyofikiria wewe. Sio anko wake kama wewe ulivyoelekezwa, bali yule ni mpenzi wake.
Lakini Navo, ni kitu gani kinakufanya wewe ufikirie hivi? Ha?
Nilijua tu utaniuliza hivi kakaangu. Yaani kila kipindi wewe unasafiri. Yaani wewe unajiandaa na safari tu.
Sema suti ya chebe kwa. Sasa sikia mpenzi wangu. Okelo ameshasafiri. Na Okelo amesafiri. Na amedai atakaa huko wiki moja. Kwa hiyo uje nyumbani na ujiandae kabisa, utakaa hapa kabla ya siku moja Okelo kurudi ndio utaondoka, sawa mpenzi? Aya bibi, basi baadaye.
Hicho ndio kilichonisababisha mpaka nikahakiki kama wale ni wapenzi na wala sio mjomba wake kama unavyojua.
Lakini mimi bado sijakuelewa. Sasa baada ya yeye kupiga simu, kitu gani kilifuata?
Baada ya kupiga simu muda sio mrefu, Juliet, sijui unakosa nini
Wow.
Naona unachelewa.
Unajua nilikuwa nafanya ustaarabu fulani bwana. Wewe si uliniambia nitakaa kwako siku 5.
Kweli sasa utakaa hapa kwa muda wa siku 5. Ila sikia, inabidi tuende moja kwa moja chumbani. Maana hapa sebuleni ipo pale. Na kuna mdada atakuwa bado hajatoka. Sawa.
kaka? Huo ndo uchafu alikuwa anaufanya mke wako ndani ya nyumba yako.
Sasa unataka kuniambia, eh? Siku ile nilipomkuta pale alifuata nini? Siku nilipomkuta.
Sio siku ile alikuwepo pale ndani ya siku zote ulizokuwa safarini, wakidhani watakaa kama ulivyoahidi. Kaka, pole sana, sijui unawaza nini.
Unamuleiwa. Labda niseme tu asante. Nashukuru sana. Lakini nitazichunguza hizo hisia zako. Nitachunguza hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Nitabaini ukweli tu. Naamini nitaubaini ukweli. Wala usiwe na wasiwasi.
Tafadhali kaka, nakuomba usifanye kitu chochote kibaya bila kuhakikisha haya mazungumzo niliyokuambia hapa.
Niamini. Usiwe na wasiwasi. Nitachunguza bila kufanya lolote mpaka nitabaini ukweli. Nitachunguza bila matatizo yote na nitabaini ukweli tu. Ndio.